Na mujambo na karibu. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Bwana Mike Mbuvi Sonko ameweza kutuma ujumbe mzito kuelekea kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, muungano ambao unaongozwa naye Raila Odinga wakiongozwa naye Bi Martha Karua, kiranja wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa, kiranja wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja naye katibu mkuu wa chama cha Jubilee Bwana Jeremiah Kioni. Kulingana na Bwana Sonko, viongozi hao watano wapo kwenye njia panda ya kuweza kuporomoka kulingana na msimamo mkali wa kiranja wao ambaye ni Raila Odinga sasa hivi. Nikiweza kumnukuu Bwana Sonko kutokana na chapisho ambalo aliweza kutundika upande wa mtandao wake mashuhuri wa Twitter, aliweza kusema hivi: hawa sasa wanaweza tokwa end time. Bwana Sonko aliweza kunena. Mpenzi mtazamaji, haya ya Sonko yanakuja baada ya waziri mkuu Raila Odinga pamoja naye Rais William Samoei Ruto kupatana mara mbili mfululizo, moja ikiwepo ile ya mazishi yake Mama Mukami Kimathi siku ya Jumamosi, na baada ya mazishi wakaweza kuelekea upande wa Kasarani, na ya pili kuweza kupatana katika uwanja wa Nyayo mnamo siku ya Jumapili kipindi cha mashemeji dabi. Odinga naye Rais William Samoei Ruto waliweza kuonekana wakiwa na furaha pamoja na bashasha, kitu ambacho kimeweza kumchochea Bwana Sonko kudai huenda viongozi hawa watano wakaweza kuachwa kwenye mataa kipindi chochote kuanzia sasa hivi. Je, nauliza hivi, kulingana nawe sasa, kimawazo yako wewe unaona Odinga wanaweza wakashirikiana naye Rais William Samoei Ruto na bila shaka Odinga aweze kuwatoka wenzake jinsi ambavyo aliweza kumtoka Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Wetangula mnamo mwaka 2018?